Y–Tony, mambo vipi mzee?
Poa aisee.
Habari za kupotea mwanangu.
Da, Mungu anasaidia.
Okay. Ukimya huu mzee ulitokana na nini yani?
Da, ukimya huu ulichangiwa tu na vitu vingi vikiwepo tu mambo mengine tu ya kimaisha na nini, ikiwepo kuuguliwa na mama yangu na nini, pia na kujipanga kwa ajili ya kuwagea Watanzania vitu vitamu.
Okay.
That's why nilikuwa kimya.
Okay.
Yep.
Wakati ulipokuwa kimya ulikuwa unajua ulikuwa na muda mzuri zaidi wa kujifunza na kuangalia jinsi game linavyokwenda, sio?
Yeah, of course nilikuwa naangalia wapi watu wanakosea, wapi watu wanapatia, wananchi wanataka nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilichokiona na nilichokimark au sio bwana, kwamba Watanzania kuna radha fulani walikuwa wanaitaka afu wanaikosa.
Mm.
Nikaona naweza kufanya hichi kitu kikawa kitu kikubwa sana.
Okay.
Nikafanya na kweli imekuwa kubwa. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu pia na kwa kunipa upeo wa kujua na kutazama Watanzania wanataka nini na Watanzania wanahitaji nini kutoka kwangu.
Mm. Okay. Mm. Labda tuambie ni kitu gani ambacho uligundua kwamba Watanzania wanakitaka na nini ambacho wasanii wanakosea?
Unajua ilifika kipindi kulikuwa na wimbi lingi la wasanii kwamba watu wote wanaangalia tu Naija song, zile yani nyimbo za kukimbia za kufanya nini, na yani watu wengi walikuwa wamebase kule.
Mm. Mm.
Unajua hata katika mpira watu mnapokuwa mmepangwa nini, mnafanya mashindano au sio bwana, unaona hii ni gombania goli, kwa hiyo kila mtu anataka kuscore kwa kutumia kichwa, au sio bwana, na mpira upo miguuni, kwamba mtu lazima abetue apeleke kichwani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwa nini mimi nisipige na mguu nione nafungaje? Kweli unaweza ukajaribu kupiga na mguu, kipa yeye mwenyewe mawazo yake yamekuwa kwamba watu wote wanaruka vichwa. Kwa hiyo kipa anasahau kama mguu nao pia upo katika sehemu ya kucheza, au sio bwana?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo hivyo, tekniki ni chache tu ambazo siku zote mimi huwaga nawapitaga watu. Ndio maana hata nyimbo yangu ya Sijazoea Masebene imekaa almost miaka 3 bado inafanya vizuri tokea 2013, lakini hata ikipigwa leo still watu wana bang.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Katika kipindi ambacho umekuwa kimya, kumetokea wasanii wengi sana wanaoimba.
Yeah.
Wengine wamefanikiwa, wengine bado wanaendelea kustruggle na vitu kama hivyo, au sio?
Yeah.
Unahisi kwamba ujio wa wasanii wapya wapya wengi ambao wamekuja baada yako wewe unakutishia kidogo uwepo wako wa kufanikiwa?
No, sikuwahi kuwaza kwa sababu mimi I think kwamba nao pia wanajitahidi, kwa sababu Y –Tony naye pia anabaki kuwa Y –Tony yeye kama yeye, kwa sababu ukimweka Y –Tony huwezi kukompea na mtu mwingine yoyote, au sio bwana?
Mm. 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 Mm.
Wapo wasanii wengi wamekuja wamefanya vizuri. Pia nimefurahi kuona watu mastaa wanakuwa wengi Tanzania, na ndo mziki wetu unapokuwa, unajua ukiwa mbinafsi huwezi kufika peke yako, lazima kuwepo na watu wengi, pia kuwepo na competition.
Oh, okay.
Lakini katika hii competition watu wanataka mziki wetu ufike sehemu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndani ya hii competition ndo wanaibuka wasanii wengi wengi wazuri, wapo wasanii wengine wabaya, lakini still watu wote nao wanataka kujulikana na wanataka kufanya vizuri na wanataka kutangaza mziki wetu wa Tanzania, Bongo Flava hai.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mi nafurahi kuona wimbi lingi la wasanii kwa sababu pia tunapunguza wezi mtaani.